Kama zile zilizotajwa.
Lakini sasa hivi mnategemea kumaliza mapema. Lini tutegemee mradi unakamilika?
Jengo hili tunategemea kwenye mwezi wa 5 tunalikabidhi, na mradi mzima nadhani kwenye mwezi wa 10 au 11 tutakabidhi.
Unasemaje?
Mradi mzima manake sio jengo hili tu, pamoja na miundombinu ya barabara pamoja na majengo mengine ambayo yako tunaita ni awamu ya pili. Kuna awamu ya kwanza na awamu ya pili.
Aya, awamu ya kwanza kimkataba sasa umekubaliana mwezi wa ngapi? Wa tano.
Awamu ya miradi yote inabidi iishe katika mwaka moja na miezi 6, yani miezi 18.
Sasa hivi umeshakula miezi mingapi?
Tulianza mwezi wa 11 mwaka juzi, hadi sasa hivi ni mwaka moja na miezi 5.
Kwa hiyo umeshakula karibu muda wote. Si ndio? Si ndio? Mwaka mmoja miezi 12 na miezi 5 unayozungumza unaenda kwenye miaka miwili, si ndio? Hiki kipindi cha Mheshimiwa Rais huyu anayetaka mambo yaende kwa wakati, imekuwaje nyinyi mnaendelea na tena unasema bado muda mrefu?
Ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kule awali kulikuwa na matatizo mengi ambayo yalipelekea kuchelewa mradi. Baada ya hapo tuliweza kwenda kwa haraka, alafu baadaye kukawa na tatizo la mvua, na kwa kipindi hiki sasa hivi pia kuna tatizo la mvua ambalo miundombinu ya barabara hatuwezi kuifanya wakati mvua inanyesha.
Mimi nilikuwa napita hapa kila siku naenda Rukwa nakuta barabara zinajengwa huku mvua zinanyesha. Kama leta mambo ya zamani.
Tunakuwa kama tunavizia, kama wakati mvua hainyeshi, ukishakauka tunaendelea.
Ninachowakumbusheni ni hivi, mradi huu unajibu changamoto za hapa mpakani. Serikali hii ya awamu ya 5 imedhamiria kuondoa vikwazo na changamoto hizi za mipakani. Kwa hiyo mradi ukamilike mapema. Ukamilike mapema kwa sababu mradi huu sio maana yake majengo tu. Ni swala la kuhakikisha kwamba huduma zile zinazotolewa kwa hawa wafanyabiashara mpakani zote zinapatikana mapema iwezekanavyo. Ndio maana kinaitwa kituo cha huduma kwa pamoja. Yaani sehemu moja unapata huduma zote kwa wakati mmoja. Sio mmoja aseme kwamba fulani hayupo, fulani hayupo. Ndio changamoto ambazo zimekuwa zikisumbua miaka nenda rudi. Sasa na nyinyi mchukulie huu mradi ni fursa, muumalize kwa wakati. Kwa sababu sisi tunazo mipaka mingi mingi tu, tunahitaji kupeleka watu wakafanye kazi. Sasa hapa panatakiwa kukamilika ili sasa hizo changamoto ziweze kuwa zimeondoka. Sawa? Kwanza mimi nimefarijika kuona kwamba tayari ujenzi wa kituo hiki cha huduma za pamoja katika mpaka huu wa Tunduma umefikia hatua nzuri sana. Lakini hata hivyo, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba wako almost muda ule uliotakiwa umeshakwisha. Na mimi ninachosisitiza ni kwamba hawa wakandarasi wasituvute sisi kuongeza muda, kuongeza muda. Tunachotaka kituo hiki kiishe mara moja ili huduma zinazotolewa hapa za mpakani za kuhakikisha kwamba wadau wote wanaotakiwa kuwepo hapa na kutoa huduma kwa wafanyabiashara wanaopita hapa, wasafirishaji wanaopita hapa zinapatikana kwa wakati. Kwa sababu kituo hiki hakijajengwa tu kwa sababu ya kuwafurahisha watu. Tunataka Tanzania tunaposema kwamba huduma zinaboreshwa za wasafirishaji, za wafanyabiashara mipakani, tunamaanisha kweli. Kwa hiyo tungependa kuona kwamba kituo hiki kinakamilika mapema iwezekanavyo ili sasa huduma ya hapa mpakani iweze kuimarika na watu wafanye biashara zao bila vikwazo.
Okay. Changamoto ya miundombinu upande wa ng'ambo jirani ya Zambia imekuwa ni changamoto ambayo inaliliwa sana, ni muda mrefu sasa. Na sasa at least sasa wewe uko leo mpakani hapa. Upande wa Tanzania jitihada zinafanyika, zinaonekana na maboresho yamefanyika, lakini upande wa pili bado ni changamoto. Ndio kama ulivyosikia, huku kunakuwa na msongamano mkubwa sana. Labda sasa namna mawasiliano pia ya ng'ambo ya huku na huku inakuwa ni changamoto. Sasa wewe ni mtu ambaye uko kwenye wizara husika, ni nini sasa kauli yako kama serikali, ufumbuzi ni upi?
Kimsingi ni kwamba kwanza tunashukuru kwamba nchi ya Zambia na Tanzania wote tuko katika jumuiya ya nchi za Afrika Kusini, yani nchi za SADC. Na tuna mikutano yetu ambayo inafanyika ya kiuchumi kupitia hii nafasi ya kuwa pamoja katika wanachama wa SADC. Kwa hiyo ni jambo ambalo Tunaweza tukalizungumza pamoja, kwa sababu kwa vyovyote vile hata nchi ya Zambia siamini kama itapenda kuona kwamba wafanyabiashara wake wanapata shida. Kwa hiyo ni masuala ambayo tutazungumza pamoja na kuona kwamba changamoto hizi zinatatuliwa. Kwa hiyo mimi nasema ni swala tu la mipango, lakini naamini kabisa ni swala ambalo litapatiwa ufumbuzi. Ninalotaka kulizungumza na kulisisitiza kwa nguvu zangu zote ni kwamba kuna mahusiano makubwa sana kati ya huduma anayopewa mlipa kodi na ulipaji wake wa kodi. Tunachotaka kuwaagiza watumishi ambao wanahusika katika ukusanyaji wa kodi ni kujenga mazingira wezeshi ambayo yanamfanya mlipa kodi ajisikie kuona kwamba kulipa kodi ni heshima. Na hilo nawaomba wafanyabiashara waelewe hivyo, kulipa kodi ni heshima. Lakini pia sisi kama taasisi za serikali tunao wajibu wa kujenga mazingira wezeshi, kwanza kumfahamisha huyu mfanyabiashara wajibu wake, lakini pia kumsaidia katika kuondoa changamoto zinazomkabili ili aweze kulipa kodi yake inavyostahili kwa wakati bila usumbufu wa aina yoyote ile. Kulipa kodi ndio ujenzi wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Mlipa kodi ni sawasawa na nyuki. Mjengee mazingira wezeshi sawa na ambavyo nyuki anajengewa mzinga ili aweze kwenda kukaa ndani na kutaga asali, kutengeneza asali. Kwa hiyo hivyo hivyo tunasema kwamba maafisa biashara wetu, wakusanyaji wa kodi, tuondoe zile harassment ambazo zitasababisha sasa walipa kodi waanze kukimbia kurasimisha biashara zao. Tunataka walipa kodi warasimishe biashara zao, tuwafahamu wote walipo, na kwa misingi hiyo tuweze kupata ukusanyaji wa mapato yaliyo ya kutosha. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kwamba Watanzania wote kwanza watambue kulipa kodi ni heshima, lakini vile vile sisi kama serikali tunao wajibu wa kujenga mazingira wezeshi kwa hawa walipa kodi ili wenyewe wajisikie pia ni heshima kushiriki katika ulipaji wa kodi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.